Mwili wa mfanyabiashara maarufu Thomas Karatu mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa mtaa wa Gendi Barazani, kata ya Singe, wilaya Babati, mkoani Manyara, amekutwa ndani ya nyumba yake akiwa ameuawa kikatili kwa kuchinjwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali shingoni. Tukio hilo la kusikitisha linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia leo Aprili 10 na hadi sasa bado halijafahamika chanzo cha mauaji hayo ya kikatili ambayo yamewaacha wakazi wa eneo hilo wakiwa na hofu na maswali mengi.
Tumekuwa naye pamoja hapa Gendi, tunamjua, tunamfahamu. Ni kijana ambaye hana shida, ni kijana ambaye ni msikivu, ni kijana ambaye tulikuwa tukimwomba msaada huwa anatusaidia kwa haraka, hapendi unyanyasike. Anko tumekaa naye sana, hatujawahi kusikia ugomvi wowote kwake.
Na ni maneno gani ambayo, ni kitu gani ambacho mara ya mwisho mliongea mlivyokutana?
Tulisalimiana tu kama ndugu. Kaka shikamoo, kasema marahaba dada vipi? Nikamwambia poa. Kaniambia unaenda kazini? Nikamwambia eh. Maanake mimi huwa nauza sokoni pale Selentini.
Ni haujagundua pengine kama anakabiliwa na msongo wa mawazo labda kutokana na jambo fulani?
Hapana, maanake anko ni mcheshi tu, hata kama akiwa na shida yake ananyamaziaga rohoni.
Kwenye saa 11 kasorobo nilipigwa na simu na balozi, akaniambia njoo tukutane hapa kwa anko. Sasa kwa kweli nilijiandaa kwa haraka zaidi, nikakimbia nikaja nikamkuta. Tulipofika tulikuta geti limefungwa. Baada ya geti kufungwa, balozi akamgongea mama mwenye nyumba. Mama akafungua nyumba, tukaingia, mama yuko ndani, lakini tulikuta kama vile wanahangaika. Sasa kumuuliza balozi ni nini, akaniambia mama huyu kanipigia simu kwamba mume wake analia ndani. Na si baadaye tukamuuliza kama hapa ni kwako na mwanaume analia ndani, kwani ni mume wako, kwani hujaingia? Sasa sijaingia. Umefungua mlango? Mlango uko wazi. Sasa mimi siujui. Nalala chumba kimoja? Sasa hatulali chumba kimoja. Kweli hawa watu walikuwa na mgogoro wa muda mrefu na mke wake, ulisuluhishwa wakarudiana, wazee walilimaliza hilo. Lakini baada ya wazee wale kulimaliza hilo jambo, tukaja kukuta tena wametengana. Lakini kulikuwa kuna mambo ya ajabu. Kuna simu za kutisha zilikuwa zinapigwa kwa mtendaji, zinapigwa kwa balozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa polisi kata, na message zinaandikwa. Lakini wazee kina mama walijitahidi, mpaka wasimamizi wa ndoa walijitahidi kwa ajili ya kusuluhisha hilo jambo. Liligoma, wakaenda wazee wawili, likaisha. Lakini baadaye tukaja kuja kujikuta tena wameachana, kuja tena kuachana, wametengana. Baada ya kutengana tena imechukua kama mwezi na kitu, ndio ghafla tukalikuta ile tukio. Lakini huyu bwana usiku alikuwa anaangalia mpira kijiweni mpaka saa 5.
Mlikuwa naye.
Mimi sikuwa naye, lakini yule alipokuwa anaangalia mpira aliniambia, na waliokuwa naangalia nao mpira walisema tulikuwa nao kijiweni.
Message za vitisho nani alikuwa anatuma au nani?
Message alikuwa anatuma bwana mmoja, sio anasema yuko Dodoma, na mwanamke hapa nyumbani. Sisi tulipoingia hakuna mlango wote ulio, kwanza geti limefungwa, mlango haujavunjwa, kwa ndani ufunguo umening'inia, lakini mlango uko wazi. Balozi alipouliza kwamba mlango uko wazi, mwanamke anasema sijui. Balozi alipousukuma ule mlango, mlango uko wazi, tuliingia wawili, kukuta mtu amekufa, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, hata maji na damu ilikuwa bado haijajitenga
Ilikuwa ni
kidogo, kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Mimi zaidi ya miaka 30 niko hapa, lakini halijawahi kutokea tukio kama hili. Povu ilikuwa itoke mdomoni, povu imekuja kutoka baadaye, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, na tukio lilivyokuwa linaonekana lilikuwa linaonekana halijapita hata lisali moja.
Mwili ulikuwa na majeraha.
Mmekuta nini huko ndani? Mmekuta nini?
Sasa si baada ya kukuta na kuzunguka hatukuona kitu yote, lakini tulikuja kuona huyo mtu aliyefanya hilo tukio alipotokea, amekanyaga kitanda, amepanda ukuta, juu ya ukuta ameruka. Kwa hiyo kwa ndani na ukutani na pale alipoteremkia kwenda nje tulikuta kwamba kuna damu, lakini mwanamke hakuwa na wasiwasi wowote na hakuwa na shida, lakini kulikuwa kuna mgogoro zaidi ya miaka 3 yeye na mke wake kuhusu masuala ya pesa, kuibiana pesa, aidha masuala ya kimapenzi.
Jamaa alikuwa anashirikiana nini?
Hakuwa na mahusiano na mke wake kimapenzi zaidi ya miaka 2, lakini mwanamke alikuwa na mapenzi tofauti. Mwili yani shingoni upande wa kulia umechomwa kisu, una tundu kubwa. Upande wa kushoto umechomwa kisu, una tundu kubwa. Kwenye koo hii sehemu ya hapa imechinjwa kisu, ni kama vile imetingishiwa. Kwa hiyo jeraha lake lina urefu kama inchi 4. Kwenye kisogo hapa nyuma Imechomwa kisu, imetingishiwa jeraha na kama inchi 5, kwa sababu kisu unajua unapoifanya hivi inakata ile nyama. Kwa jeraha ilikuwa kama ya inchi 5 iliyokuwa kwenye kisogo.
Poleni sana. Huyu jamaa labda kama.
Asante.
Lakini kaja nikamchukua balozi, tukaongea hapa nyumbani kwake, tukariziana wote kwa pamoja kwamba atarudi nyumbani, wataelewana, watakaa pamoja. Kilichoendelea pale sikujua, mimi najua kwamba wako pamoja, lakini kwa taarifa ambayo nilisikia kwamba balozi anasema ndani ya mwezi mmoja walisha leteana shida tena, kila mmoja anakaa vyake chumbani kwake. Kwa maana hiyo maelezo ya kwamba ndani ya mwezi mmoja walishaleta changamoto kwamba kuna ugomvi tena, ndio ni taarifa niliyopata leo.
Mwenyekiti, labda kwa ufupi, tukio gani ambalo leo limetokea kwa mtu ambaye hajasikia wala hajafahamu?
Tukio hili ni kubwa, ikaonekana kwamba tukio hili japo ni kubwa, lakini inaonekana hata jirani hajasikia, nyumba hizi zimeshikana, lakini hata kelele hawajasikia. Ndio jinsi
Pengine mmekuta nini mwenyekiti?
tumekutwa ni mtu amechinjwa kama mnyama ng'ombe. Basi tukaona huyo mtu amefanya jambo lake alikusudia, na tayari mtu huyo na kupoteza maisha.
Pengine mmekuta mlipokuingilia mmekuta pamevunjwa wapi, pameharibiwa?
Nyumba haijavunjwa. Navyosikia kwamba huyo mama ana mahusiano na mtu wa nje. Sasa tumetoa ripoti kituo cha polisi, ndio jinsi mnavyoona kwamba askari wamefika hapa, umati wa watu ni wengi. Ni kifo cha kusikitisha kupita kiasi. Ni tukio ambalo ndani ya mtaa wa Gendi Barazani ndio limetokea kwa mara ya kwanza.
Ndugu yetu hapa kama mwezi wa mwaka jana hivi alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hiyo akawa ile biashara imeshindwa, maana ilikuwa imeishiwa. Kwa hiyo akawa anasumbuana sana na mke wake, maana vikao vingi hapa tumeshakaa, wananiambia mke ananidharau, anaenda kutembea mpaka saa 6 za usiku, siku ingine apiki afanyaje. Sasa kwa hiyo kama mtu hatoki hata ndani, tunakuja kumsalimia kama mgonjwa. Sasa baadaye kama ndugu tumekaa tukasema tumchangie labda hiyo deni ambayo inamsumbua ili mtu asitoke, tumsaidie kumsaidia. Lakini baadaye tumeona deni ni kubwa sana, tumeshindwa. Lakini baadaye kakaangu anaanza kunipigia simu, mke wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kwa hiyo unaonaje? Akaniambia hem, tumwache kwanza. Sasa sijajua ndo mpaka jana hivi, leo asubuhi ndo nipigiwe simu kwamba kaka yako amechinjwa amefariki. Sasa sijajua chanzo iko wapi, maana mimi natoa gharama.
Na mke wake wana watoto wangapi?